Siku ya jana Harmonize ameteka vichwa vya habari hapa nchini Tanzania kutokana na kile ambacho amefunguka kuhusiana na Diamond Platnumz na WCB walivyokuwa na mtreat wakati anaondoka katika lebo hiyo. Amezungumza mengi sana, tumefanya recap. Kama bado hujatazama basi fanya hivyo sasa, kwa sababu tumechambua karibu kila kitu ambacho alikizungumza. Moja kati ya vitu ambavyo alivifanya jana katika mkutano huo ambao haukuwa umepangwa na waandishi wa habari pale katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, aliplay voice note ambayo ni ya maongezi kati yake na Ray Vanny, ambapo Ray Vanny alikuwa anampa mrejesho wa kile ambacho kinaendelea pale WCB baada ya yeye kulipishwa kiasi cha shilingi milioni 600 na uongozi wa WCB ambao uko chini ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo pale akawa anamueleza kwamba amekosea kumlipisha hivyo, akawa anamwambia makosa ambayo aliyataja hayana kichwa wala miguu. Na Ray Vanny alikuwa upande wa Harmonize. Na kabla ya jana Ray Vanny alikuwa ashasema kama mara mbili hivi katika interview ya Dizim, lakini pia katika interview ya Wasafi FM, ambapo alikiri kwamba ni kweli hiyo voice note ipo na ni kweli alikuwa upande wa Harmonize kwa sababu alikuwa anamtetea kwa sababu ya kile alichokiona haikuwa fair. Kwa hiyo alikuwa amenawa kabisa na alizungumza na uongozi wa WCB kueleza, jamani bana, kuna hivi na hivi nilikuwa nasema na nilisema haya. Lakini nadhani kuna utofauti kidogo kati ya kusimuliwa na kusikia mwenyewe. Kama ulisikiliza ile audio, bila shaka uliona jinsi ambavyo Ray Vanny alikuwa anaigiliza sauti za either Diamond ama Salam katika situation nzima. Sasa huenda baada ya wao kuisikiliza hii audio wakawa na mtazamo tofauti, ama wakajisikia vibaya au kuona kwamba okay, kumbe Ray Vanny upande mwingine tukimpa mgongo anatusema hivi. Lakini hiyo sio feeling alionayo Diamond Platnumz. Ameonyesha hivyo hadharani baada ya kuweka picha hii hapa ambayo inamuonesha Ray Vanny akiwa na Maluma akiperform katika tuzo za MTV EMA siku kadhaa zilizopita. Na katika hiyo picha Diamond Platnumz hajaandika chochote zaidi ya kuweka tu emoji tatu ya crowns mbili, crown plus crown, kwa maana ya kings jumlisha kings is equal to the world, kwamba ni sawasawa na dunia. Sasa hapa ambacho ni tafsiri ya wazi kabisa ni kwamba yuko proud, anajivunia kwa mafanikio haya ambayo Ray Vanny ameyafikia, na sio kama vile ambavyo labda watu wanatafsiri au kwa kile Harmonize ameinsinuate katika maongezi yake kwamba mafanikio haya ya Ray Vanny kwa sasa huenda yakawa yanamuudhi Diamond Platnumz, kwa sababu amemuelezea kuwa ni mtu ambaye hapendi mafanikio ya watu wengine hata ambao wapo karibu naye. Na yeye mwenyewe alikuwa ni mfano aliojielezea kwamba wakati alipokuwa ana shine basi ilionekana kama anataka kushindana naye, na ndipo ugomvi ulipoanzia. Lakini kwa upande wa Ray Vanny, at least katika kile ambacho amekipost hapa Diamond, ni wazi kabisa kwanza, moja, hajali kile ambacho Ray Vanny alikisema katika ile voice note, ameelewa, na bila shaka Ray Vanny aliomba radhi na sema okay, sio issue, yameshapita, tugange yajayo. Lakini pia pili ni anajivunia mafanikio ya Ray Vanny, hasa hasa shavu alilopata hivi karibuni la kushirikishwa na Maluma, ambapo Harmonize vile vile katika yale maelezo yaliyopita kabla ya jana alisema Diamond kama vile anajisikia vibaya kwamba ameachwa katika hii remake ya ngoma Tetema, ambapo Maluma aliipenda hii ngoma na kuamua kufanya na Ray Vanny peke yake na kumwacha Diamond ambaye alikuwepo katika original version. Kwa post hii hapa Diamond ana tell the different story kwamba no, I'm okay na najivunia kwa kile ambacho Ray Vanny amekifanya, na sio mara ya kwanza kusema hivi katika hii project. Hata baada ya performance alisema, na ndio akaanzisha sasa huu mtiti ambao umesababisha aliyosema Harmonize jana. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.